Unaweza sema nampenda sana mama yangu na ndo maana muda mwingi namzungumzia. Lakini mama yangu alikuwa na tuvitu fulani hivi vya kipekee ambavyo vinanifanya nisikauke kumzungumzia. Mfano, siku moja ilikuwa weekend, kipindi hiko niko mdogo, mimi na mdogo wangu, na tulikuwa tunasoma. Weekend hatukwenda shule. Ilipofika mchana, mama akanipa pesa nikanunue unga. Pesa alionipa mama ilikuwa ni pesa ambayo ilikuwa inatosha unga robo tu. Na kwa kuwa mama hakuwa na pesa nyingine, ikabidi tu tukubaliane na hali. Nikaenda dukani, nikaenda kufata unga robo. Wakati narudi nilikuwa tunajiuliza, unga robo utaweza kweli kututosheleza sisi watu watatu? Lakini nikasema kwa kuwa mama hana pesa nyingine, inabidi tujibane hivyo hivyo, tupate tonge mbili tatu, maisha yaendelee. Nikarudi nyumbani nikampelekea mama unga jikoni, mimi na mdogo wangu tukabaki sebuleni.